Kuna watu ambao wanapitia matatizo makubwa ya ugonjwa, wanaumwa na unawaangalia, unawahurumia, unatamani kuwasaidia, unashindwa kwa sababu hauna namna zaidi ya kumwomba Mungu tu. Ila wewe kama kuna mtu ambaye unamfahamu ni mgonjwa na una uwezo wa kufanya kitu kwake, fanya. Ugonjwa ni kitu kibaya katika vitu ambavyo mimi navichukia duniani. Hata Mungu akinipa nafasi akiniambia, Dennis, nikupe mamlaka kubwa juu ya kitu kile cha kwanza, naamini mimi sitaomba kufufua kwanza. Mamlaka kubwa ambayo nitamwomba Mungu anisaidie ni ya kuondosha ugonjwa kwa watu. People are suffering. Pressure inatesa watu, HIV, cancer. Mtu anaumwa kiasi kwamba unatamani kumsaidia, unawaza mara mbili mbili, Mungu usiponipa neno la kumsaidia huyu mtu nafanyaje? Unakwama. So kiburi cha uzima hiki kinatufanya wakati mwingine tunapuuza, tunaona ni kawaida. Mimi nimeshajiambia jambo hili, kila ugonjwa nitakaokuwa na adili nao kwenye maisha yangu, nikiombea ukiisha, napiga magoti namwambia Mungu, naomba uniepushe na huu ugonjwa milele, usije ukanirudia. So nikimwombea mtu mwenye kansa, namwambia Baba, katika jina la Yesu, kama ambavyo mwenye kansa huyu amepona, hii kansa isije ikanirudia mimi wala mtoto wangu wala ndugu yangu yoyote, iwe mwisho kwangu kabisa, isinisogelee. Madam nimedinao kwa mtu na imeondoka, isirudi kwangu. Kama nikimhudumia mtu mwenye HIV ikiondoka, naambia Baba nakushukuru, madam HIV imeondoka na mimi sitaipata hata kwa bahati mbaya. Kwa nini? Watu wanateseka brother. Ukitaka kujua watu wanateseka, nenda Muhimbili, nenda hospitalini, angalia watu wanavyoteseka. Kuna mtu anaumwa mpaka sura imebadilika, unatamani hata, yani haiwezekani tu kibinadamu, lakini unatamani Mungu ungemchukua huyu mtu apumzike. Kama hatapona, yani kama umponyi, bora kapumzike. Kwa sababu si tu kwamba ni kero kwake yeye anateseka, hata wanaomuuguza unafika mahali unachoka, unatamani kumwacha, inashindikana tu kwa sababu ni binadamu. Kiburi cha uzima kisitudanganye tukamsahau Mungu. Mungu anazo ajenda nyingi na sisi, lakini anataka sisi tusimame, tukae kwenye nafasi zetu. Tofauti na hapo tutakuwa waongo, tutakuwa watu ambao tunamwamini Mungu midomoni, lakini mioyoni mwetu hatuna Mungu wa kweli. Tatizo. So kuna mtu anaumwa, msaidie. Na wewe ambaye unaumwa na kutia moyo, wewe ambaye unasikia sauti ukiwa kitandani unaumwa na kutia moyo, usikate tamaa. Inawezekana hali yako ukiangalia kwa macho ya kawaida kama ni mwisho, huoni tumaini, umekata tamaa. Mimi nakuombea kutoka moyoni mwangu, Mungu wa mbinguni akuondoshe kwenye mateso. Sijui unapitia nini sasa hivi, sijui mwili wako una shida gani, lakini nasikia moyoni mwangu nikwambie maneno haya, hapo sio mwisho. Mungu wa mbinguni atakuponya na siku moja utashuhudia. Uwe unaugua ugonjwa aina yoyote, iwe ni HIV, iwe ni pressure, iwe ni kisukari, iwe ni kansa, aina yoyote ya ugonjwa ambao unateseka nao sasa hivi, iwe ni hali yoyote ambayo ni kama sasa imekukatisha tamaa, unaona mauti mbele yako, kila ukijaribu kuangalia kesho huioni, unaona hali inazidi kuwa mbaya, bado yuko Mungu. Biblia inasema liko tumaini kwa mti uliokatwa, kwamba unaweza ukachipuka tena kwa harufu tu ya maji, unaweza ukachipuka na mizizi yake itaota. Nami nakutamkia katika jina la Yesu. Unanisikia ukiwa kitandani, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Iwe ni HIV, HIV kauka kwa jina la Yesu. Iwe ni pressure, pressure kauka kwa jina la Yesu. Iwe ni vidonda vya tumbo, kauka kwa jina la Yesu. Iwe ni kansa, na kutamkia wewe pepo kansa, toweka ndani ya mtu huyo, toweka ndani ya mama huyo, toweka ndani ya baba huyo, toweka ndani ya mtu yoyote ambaye amekaa. Maadamu nasikia sauti hii, ewe kansa, yeyuka kwa jina la Yesu. Na kuombea wewe ambaye una asidi kwenye tumbo lako inakutesa, unakosa raha ya maisha, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Na wewe ambaye una tatizo lolote la kiafya ambalo sijalitaja hapa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, natamka uzima kwa ajili yako. Kama Bwana ishivyo, uzima uingie ndani yako. Haijalishi unasikia ukiwa wapi, uponyaji wa kiungu uingie ndani yako. Receive the healing in the name of Jesus. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea afya njema kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Hivi ninavyoongea, kuna mtu anaguswa macho yake, macho yake yanaona sasa. Roho Mungu ananiambia wewe mwenye shida ya macho, macho yako yanapona sahihi. Bwana anaondoa uvuli kwenye macho yako. Bwana anaondoa huo uvuli kwenye macho yako. Nuru inakaa kwenye macho yako, utaona tena. Ulikuwa huwezi kusoma, anza kusoma sasa. Ulikuwa huoni mbali, tazama. Mungu ameondoa hilo giza, unaanza kuona mbali.
katika jina la Yesu. Wewe ambaye unaumwa ugonjwa ambao haueleweki, ukipimwa huonekani, lakini uko ndani yako, natamka katika jina la Yesu, pokea uzima, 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 pokea uzima. Receive healing now in the name of Jesus. Yesu, kama unasikiliza sasa hii ukiwa Dodoma, pokea uzima katika jina la Yesu ukiwa Dodoma. Unasikiliza ukiwa Arusha, pokea uzima sasa ukiwa Arusha katika jina la Yesu. Unasikiliza ukiwa Dar es Salaam, mahali popote ulipo Dar es Salaam, this is the specific word for you. Receive healing. Wewe ambaye una shida ya kansa ukiwa Dar es Salaam, kama Bwana ishivyo, natamka amini tu, amini tu, amini tu. Anza kuamini kuanzia sasa, kansa inayayuka. Anza kuamini kuanzia sasa, kansa inaondoka. Anza kuamini kuanzia sasa, kansa inayayuka katika jina la Yesu. Yayuka kansa in the name of Jesus. Kansa yayuka kwa jina la Yesu. Ukiwa Dar es Salaam, ukiwa Dar es Salaam na una shida ya vidonda vya tumbo, kuna vitu vimeota kwenye mwili wako na uvielewi, na tuma neno la Mungu hili hapo ulipo, hapo ulipo, hapo ulipo likuponye. Bila sema hulituma neno lake na kutuponya, nami natuma neno la Mungu la uzima, la uponyaji, kama neno la Mungu lisemavyo, ndani yake tunapata kwenda na kuwa na uzima wetu. Nami nasema kwa jina la Yesu, ndani yake unapata uzima wako. Figo, pokea uponyaji. Ini, pokea uponyaji. Vidonda vya tumbo, pokea uzima kuanzia sasa. Receive healing in the name of Jesus. Receive healing in the name of Jesus. Pokea uponyaji kuanzia sasa. Na wewe ambaye umepimwa ukaambiwa moyo una shida, na kutamkia kwa jina la Yesu, moyo wako unapokea uponyaji.
Hi, my name is Dr. Working with companies around the world design
Moyo wako unapokea uzima. Moyo wako unapokea uponyaji. Moyo wako unapokea uzima. Moyo wako unapokea uzima. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Moyo, pokea uzima kwa jina la Yesu. Ai kraskovani la grane takuja levraanska dabia lekede talatos kapai katusa veli yataya kida nemo rabala roskeveli kapasko talaia kadei, katika jina la Yesu. Moyo unapokea uzima. Utumbo wako ulioharibika unapokea uponyaji. Figo mpya inaingia ndani yako. Amini tu, amini tu. Figo mpya inaingia ndani yako. Amini tu, figo mpya inaingia ndani yako. Roho Mungu ananisemesha kwa habari ya mtu ambaye amepanga kukatwa moja ya kiungo chake kwa sababu ya kansa. Ziwa lako la kushoto nataka liondolewe kwa sababu ya kansa. We mama, neno la Mungu ni hili, halitaondolewa. Ziwa lako halitaondolewa. Bwana anayayusha hiyo kansa. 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 Inayayuka kuanzia sasa katika jina la Yesu. Kansa inayayusha. Kansa inayayushwa. Wewe ambaye jicho lako moja la kulia halioni vizuri, jicho lako moja la kulia halioni vizuri kwa sababu ya ajali, Bwana na fix hiyo shida. Bwana na fix hiyo tatizo. Bwana na fix hiyo shida kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mungu ananiambia kwa habari ya mtu ambaye alichukuliwa sample ya nyama kwenye mwili wake, lakini mpaka leo tunavyoongea ni zaidi ya wiki 3 majibu hajarudi bado, na amekata tamaa. Bwana ananiambia huo ugonjwa ameuondosha, huo ugonjwa ameuondosha, huo ugonjwa ameuondosha kwa jina la Yesu Kristo. I speak as a prophet, huo ugonjwa Bwana ameuondosha. Na wewe ambaye mwili wako ni kama umeoza sasa, madonda kila sehemu, natangaza ngozi mpya iumbike ndani yako, na hiyo ngozi ya zamani iondoke. Ndani yako inaumbika ngozi mpya. Haijalishi unanisikiza ukiwa wapi, pokea uponyaji wa kiungu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji wa kiungu. Uponyaji wa kiungu. Uponyaji wa kiungu. Uponyaji wa kiungu. Na kuombea wewe na wewe ambaye una taabu yoyote unayopitia ya kiafya, pengine sijahitaja hapa, na wewe ambaye ni tasa, Mwakani majira kama haya Bwana akupe mtoto. Haijalishi uko wapi, maana umesikia sauti hii na kutamkia, Bwana akupe mtoto. Tumbo lako nalifungua sasa kwa jina la Yesu. Tumbo lako nalifungua sasa kwa jina la Yesu. Tumbo lako nimelifungua sasa kwa jina la Yesu. Na wewe kijana ambaye umekata tamaa kabisa, na kama hauoni tumaini la maisha yako, Bwana akukumbuke na wewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Afya yako imeumbika upya. Bwana anakurejeshea afya yako, utasimama tena. Ulikuwa mfanyabiashara, kwa sababu ya magonjwa hufanyi tena, jiandae, maana tayari afya yako inaumbika upya. Ulikuwa mhubiri wa Injili, lakini afya yako imeguswa na magonjwa, huwezi tena kuhubiri, jiandae, maana Bwana anaondoa udhaifu katika jina la Yesu. Ulikuwa mtu wa safari za nchi mbalimbali, kwa za kibiashara, za kihuduma, lakini ghafla huwezi tena kusafiri kwa sababu ya afya yako, jiandae, maana Bwana anarejesha afya yako. Unayo haki ya kupokea afya yako kwa jina la Yesu. Go and shine, for the light has come. Go and shine, for the light has come. Go and shine, for the light has come. Receive healing now in the name of Jesus. Receive healing now in the name of Jesus.